Wakati zinatolewa athari za kiafya za matumizi ya dawa za kulevya, ilizungumziwa swala la kupunguza nguvu za kiume na kusababisha ugumba pia. Lakini ni mara kadhaa tukiwa tunafanya mahojiano na watu, hata tu kwenye stori za kawaida na marafiki wa kike, wa kiume, imeonekana kama kuna vice versa hivi. Wanasema wakati mwingine wakishiriki tendo na mvuta bangi, baadhi ya wadada tumezungumza nao, ni kama shughuli inakuwa nzito kidogo. Lakini hapo inaonekana inapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo inawezekana pia wakati mwingine kuna elimu inahitajika. Kwa hiyo inawezekana huenda kuna watu wanatumia nguvu ya bangi kwa sababu tu wanaamini ya kwamba inaongeza nguvu za kiume, licha kwamba si kweli. So natamani kufahamu hapo pia.
Lakini ni kwamba zile ni short time effect, kwamba hapa amesema Moza hapa kwamba kuna baadhi ya dawa ni stimulant zinakupa nguvu, lakini in a short term zinaweza zikakuletea kafaida fulani, lakini in a long term zitakuletea hasara kubwa sana. Na tunaposema kwamba zinapunguza nguvu za kiume, sio kwamba zinakufanya hapo hapana. Yaani wewe utakwenda utafanya kweli leo sana nini, lakini baada ya muda zitaisha kabisa. Utakuta hata uwezo wa sperm zako haziwezi kuzalisha, haziwezi kufanya nini. Kwa hiyo ni kwamba hata kwa mfano mirungi ni stimulants. Ndio maana madereva wa malori na mabasi wanaosafiri usiku kucha wanatafuna mirungi ili wapate nguvu, wawe macho, wasilale. Na sasa baadaye, lakini ukitumia kwa muda mrefu mirungi inasababisha mbegu za kiume zinatoka zenyewe. Unaweza ukakuwa unashiriki tendo la ndoa, unaona kama unakojoa tu mkojo wa kawaida. Yaani usikii raha yoyote ile kwa sababu zinatoka zenyewe. Sasa unaona umepata nguvu zingine, lakini imeathiri huku kitu kingine. Kwa hiyo unajikuta wewe sasa hata unapata nani lakini hamna kitu yani, eh? Unaona? Kwa hiyo in a short term unaweza ukajikuta unaona kama unanufaika, lakini in the long run you get a very big problem. Kwa hiyo jamani, tusijadalishe haya, sio mambo mazuri kabisa kabisa kabisa. Unaona?